Jehanamu ni mahali pa shetani, mapepo machafu na all evil spirits, yani mahali au hiyo ndio mahali pao pa kukaa. Na wale ambao wamekataa kumwamini Yesu Kristo wanaenda pale na wanakuwa wanateswa. Hapa ni mateso ya watu ambao wamekataa Yesu Kristo. Wale watu wamekataa wokovu wanateswa pale na shetani na ibilisi na wale wenye mapepo machafu yote. Na hiyo jehanamu iko chini ya dunia, iko hapa chini ya dunia. Bwana asifiwe sana. Na imegawa mahali pawili, mahali pa mateso na mahali ambapo ni mahali pa kufurahia. Bwana asifiwe sana. Wale watu wote ambao waliweza kumwamini Yesu Kristo wakati alienda kuhubiri pale, waliweza kuondolewa pale wakapelekwa mbinguni. Lakini tangu wakati ule wale wote ambao wamekataa Yesu Kristo wanaenda hapa chini, chini ya dunia, mahali kuna kuzimu hapo, mahali pa mateso, wanaenda pale. Wale wote ambao wanakufa wakiwa wamekataa kumwamini Yesu Kristo wanaenda mahali pale. Lakini wale ambao wanakufa wakiwa wanamwamini Yesu Kristo wanaenda mbinguni. Biblia inasema kwamba kutoka katika hii mwili unakuwa na Kristo. Ningetaka tuongee kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa. Yesu Kristo atakuja kisiri na ataweza kuchukua wale wake ambao waliweza kumwamini. Lakini wale wa watu wa kwanza kuchukuliwa ni wale ambao walikufa wakiwa wamemwamini Yesu Kristo. Wale ambao wamekufa wakiwa ndani ya Yesu Kristo ndio kwanza watafufuka, wataenda kumkuta Kristo katika hewani. Lakini wale ambao watakuwa hai, miili yao itabadilishwa, watapata miili mingine, miili ambayo ni ya kiroho, ambao wataweza kufuata wale waende kumkuta Yesu Kristo huko mbinguni. Pale mbinguni wataweza kupewa zawadi kwa sababu ile kazi yao nzuri ambao walifanya. Hiyo watakuwa pale miaka 7. Na hii baada ya Yesu Kristo kunyakua kanisa kisiri, wale wengine ambao hawajaamini hawataweza kujua kama Kristo wameenda. Watagundua kwamba Kristo ameenda, hawajui kwa wako. Nao kuna mtu mmoja anaitwa the coming world dictator. Yule dictator ambao atakuwa anatawala ulimwengu mzima. Atakuwa ni political leader, atatawala ulimwengu mzima. Hapo ndio ataonyeshwa, hapo ndio atakuwa revealed, watu wataweza kumjua. Alafu kutakuwa na dini moja, na kutakuwa na mtu anaitwa false prophet, yani prophet ambao ni wa uongo. Huyu prophet wa uongo ataamurisha watu wote wakaweza kumwabudu huyu beast, huyu beast, huyu dictator. Wataamurisha waweze kumwabudu na wachukue maka yake katika uso zao na mkono wao wa kulia. Bwana asifiwe sana. Yeyote ambaye atakataa kumwabudu huyu political leader ataweza kuwa tortured, atateswa mpaka kufe. Lakini yule ambaye ataweza kumwamini huyu political leader, kumwamini na kumwabudu na kuchukua maki yake, ataweza kuuliwa. Na unajua wale watu ambao wanateswa ni wale watu waligundua kwamba walihubiriwa kuhusu Yesu Kristo wakamkataa, wakakataa kumwamini. Na sasa Wakristo wameenda, Yesu amechukua kanisa lake, lakini wameachwa. Watagundua kumbe, oh, nilikataa wokovu. Lakini sasa unaupata kwa njia ya mateso. Aje? Utateswa, ukisema sitachukua mark ya beast, utasema kwamba sitamwabudu huyu mtu, utasema siwezi kumwamini, lakini namwamini Yesu Kristo. Hapo utateswa hadi kufa. Utapata wokovu wako kwa njia ya mateso. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huu, wakati wa neema, unaweza kumwamini Yesu Kristo bila kuteswa. Ukimwamini Yesu Kristo unapata uzima wa milele. Yesu akija atakuchukua uende na yeye, mko mbinguni mkafurahie. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuchukua wokovu kwa njia ya mateso. Unajua pia unaweza kuteswa, na ukiteswa sana useme nimekataa huyu Yesu, na uchukue mark of the beast. Ukichukua mark of the beast, nataka kuambia kwamba utakuwa umechukua tiketi ya kwenda katika ziwa la moto. Utatengwa na Mungu milele na milele na milele, na shetani atakuwa baba yako pale ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Na baada ya miaka miwili na nusu Wakristo wakiteswa hapa duniani, sasa ile ingine inafuata miaka mingine mitatu na nusu, Mungu sasa ndiye atakuja kutesa watu wote ambao walikuwa hapa duniani, wale ambao walimkataa Yesu Kristo. Atakuja na ghadhabu yake, atawatesa kabisa. Bwana asifiwe sana. Na baadaye ataweza kumshinda yule anaitwa political leader, the coming world dictator. Atamshinda pamoja na false prophet, atamfunga kwa nyororo. Bwana asifiwe sana. Naye shetani mwenyewe atafungwa kwa nyororo shetani mwenyewe, alafu atatupwa katika bottomless pit. Lakini huyu false prophet na the beast ndio watakuwa watu wa kwanza kabisa kufanyiwa nini?
Kutupwa katika ziwa la moto. Ndio watakuwa yani watu wa kwanza kabisa kutupwa katika ziwa la moto. Ziwa la moto iko mahali Mungu ametengeneza, hakutengenezea wanadamu. Alimtengenezea shetani na malaika wake, kwa sababu waliweza kumkataa kumtii walipokuwa malaika. Na Mungu akatengeneza ziwa la moto kwa ajili ya shetani na malaika wake. Lakini watu wa kwanza kuingia katika ziwa la moto itakuwa ni the false prophet and the beast. Yani the black political leader ambaye anakuja kutawala dunia yote, na yule ambao atakuwa anasimamia dini ambaye anaitwa false prophet ndio atakuwa wa kwanza kuingia katika ziwa la moto. Na shetani atakuwa ametupwa katika bottomless pit, yani pit ambayo haina mwisho. Naye Yesu na watakatifu wote na malaika wataweza kutawala hii dunia miaka 1000. Na baada ya miaka 1000 kwisha, shetani atafunguliwa, aruhusiwe tena kuingia katika ulimwengu kudanganya watu, lakini Mungu atamwangamiza, alama amushike, amtupe katika lake of fire, yani hiyo ziwa la moto. Ndiye atakuwa Kristo tatu kuingia katika ziwa la moto. Pia kuna watu wengine ambao, yani kuna hii inaitwa hell. Hiyo hell ambayo nasema iko hapa chini itachukuliwa itupwe katika ziwa la moto. Na pia kifo itachukuliwa itupwe katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wale watu wote walikufa tangu wakati wa Adamu na Hawa, walikataa kumwamini Yesu Kristo alipokuwa jehanamu, watakuwa pia huko jehanamu. Watakuwa wametolewa, watatolewa jehanamu. Watakuja tupa katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengine ambao pia watakuwa wanaishi wakati ule, wataweza kuwa judged. Na yeyote ambaye hataona ameandikwa katika kitabu cha uzima, the book of life, watatua katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ningetaka tuendelee. Bwana asifiwe sana. Jehanamu ni mahali, nimesema ni mahali pa mateso. Hakutakuwa na vitu ambao watu wanadamu wanataka. Na pia ni mahali ambao Wakristo wale, I mean watu ambao si Wakristo wataweza kuteswa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ningetaka sasa tuongee ziwa la moto. Nataka ni summarize ziwa la moto ni nini. Ziwa la moto ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika wake. Ni mahali ambao kuna moto ambao unasemekana fire and brimstone. Itakuwa ni mahali pa kulia na kusaga meno. Hii haikuumbwa kwa sababu ya wanadamu. Yaani ziwa la moto haikutengenezewa wanadamu. Na pia inaitwa kifo cha pili. Kwa nini inaitwa kifo cha pili? Kwa sababu kifo cha kwanza kilikuja wakati Adam na Hawa walikula matunda. Walipokula matunda, Roho wa Mungu aliwaacha. Ikawa roho wa wanadamu na roho wa Mungu hawako tena pamoja. Hiyo inaitwa kifo cha kiroho. Walipata kifo cha kiroho wakati Adamu na Hawa alikula matunda. Kifo cha pili ni hiki. Itakuwa ni kutengwa kabisa kwa roho za wanadamu na roho ya Mungu milele na milele na milele. Ndio sababu ziwa la moto inaitwa kifo cha pili. Itakuwa ni mahali pa mateso kwa wale ambao wamekataa kumwamini Yesu Kristo. Na nimesema kwamba wale mwanadamu wa kwanza kutupwa katika ziwa la moto atakuwa ni the beast, yani mnyama, na yule prophet ambao anakuwa false prophet, yule prophet ambao ni wa uongo, nabii wa uongo, ndio atakuwa wa kwanza kutupwa katika ziwa la moto. Wa pili atakuwa ni shetani mwenyewe. And then watatu itakuwa ni kifo na jehanamu pia, sote zitatupa pale. And then baadaye wale watu wote ambao walikuwa hawamwamini Yesu Kristo ndio watatupa katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Na nimesema kwamba pia baadaye kutakuwa na new heaven and a new earth. Kuna new heaven, kuna mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya hao watu kufanyika, Mungu ataweza kuroll hii dunia, itaangamizwa. Hii dunia tunaiona na mbingu yake itakuwa itapasa away, itapita. Baada ya kupita kutakuwa na mbingu mpya na dunia mpya na New Jerusalem. Jerusalem mpya itatoka kutoka new heaven kuja kwa new earth. Na hapo ndio panaitwa mbinguni ya Wakristo. Wakristo watakaa pale pamoja na Yesu Kristo na Mungu Baba, Mungu Mwana pale milele na milele na milele. Hakutakuwa kifo tena, hakutakuwa kusaga meno, hakutakuwa yani kulia, hakutakuwa shida yoyote ile pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Revelation 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, utaona vile new, yani mbingu mpya na dunia mpya zitakuja. Bwana asifiwe sana. Tumeona kwamba Mbingu ya kwanza itapita kuja na ingine. Kutakuwa na mbingu new earth na pia kutakuwa na new Jerusalem. Na hao waamini wote wataingia katika New Jerusalem. Ningetaka kumaliza na kusema hivi. Ukimwamini Yesu Kristo utapokea msamaha wa dhambi. Na wewe utaitwa au utapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Na utakuwa umepita kutoka mauti kuingia uzima wa milele. Utakuwa na uzima wa milele kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo tu. Na utapokea Roho wa Kristo. Roho wa Kristo anakuingia ukimwamini Yesu Kristo, na akiingia ndani yako, yeye ndiye anaanza kazi mpya ndani yako. Anaanza kuangamiza ile kazi ya shetani aliweza kuingiza maishani mwako. Ulikuwa katika ufalme wa shetani. Shetani alikuwa anakutesa pale, lakini utaingia katika ufalme wa Yesu Kristo ambapo sasa kuna baraka zote utazipata pale pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukipokea huo Roho wa Kristo, yeye ndiye sasa ataangamiza kazi ya shetani, alafu ataumba tena ile kazi ya Mungu maishani mwako. Utakuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba umesikia hiyo neno la Mungu na ungetaka kupea maisha yako Yesu Kristo. Kama ungetaka kumpea Yesu Kristo maisha yako, ningetaka uombe au maombi. Hii maombi si yangu, ni maombi ni yako. Ukaweze kumkaribisha maishani mwako. Kwa sababu amesema kwamba anabisha mlango wa roho yako. Ukimruhusu aingie, utakula na yeye na wewe utakula na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sema, omba hii maombi. Sema, Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni muovu. Ninakuomba Yesu Kristo unisamehe dhambi zangu zote. Nioshe kwa damu yako. Kutoka sasa nimekutambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunifanya mwana wa Mungu. Asante kwa sababu unakaa ndani yangu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambao ameingia maishani mwangu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki na Bwana akuhimize. Ningetaka ukaweze kusubscribe kwa hii channel.